Binafsi nikaamua kwa usiku ule, nikasema wacha nitumie muda huu kuingia Play Store, nika download ile program ya Sema na Rais. Kuna maelekezo pale yananipa, nikaamua kuyafanya.
Alikuwa anasikitika tu, mama mimi nitaenda wapi, mama mimi nitasaidiwa na nani, mama mimi nitafanya nini? Kwani uko kwenye mafao yenu uko vipi mama? Ndio unaona kama tukaenda tunazungushwa kila siku kesho, kila siku kesho kutwa.
Baada ya kuona hivyo nikaufungua mfumo nikausoma, nikawashauri wenzangu katika familia ambao ni mzee wangu na ndugu zangu ambao ni warisi wenzangu. Wakanishauri tupeleke malalamiko yetu. Na nilipopeleka tu sikuchelewa kupata majibu yani.
Mie ndo nilopeleka complain kwenye app ambayo ya Sema na Hussein Mwinyi. Hii app nilifahamishwa na rafiki yangu kupeleka hii complain baada ya mizozo mengi iliyotokea, nikaona why not kujaribu.
Alhamdulillah, walipopeleka hiyo complain wamefanya mambo yamekuwa urahisi sasa hivi, lakini still tunashukuru mpaka hapa tulipofika kwa yeye usaidizi wake amefika pale pazuri.
Ukweli wakfu tulifuatilia kwa kipindi kirefu, takriban miaka miwili hivi, tunaenda tukirudi, tunaenda tukirudi, na hakukuwa na mafanikio. Lakini baada ya awamu hii ya 8 ulipokuja mfumo wa Sema na Rais, mi baada ya kuona ile system nikajaribu kuingia katika system kama majaribio.
Sisi katika dini yetu, jambo la mwanzo tuliosisitizwa ni jambo baya sana ambalo litatupeleka katika pahali pabaya, kula mali ya yatima. Sio kwa kaka, sio kwa baba, sio kwa jirani. Na ni fadhila kubwa sana utazipata ukimsaidia yatima.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika upinzani. Inaweza kurudi upinzani, lakini mimi sikujificha na nimewahi nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza kujitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa 5 kabla miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake na pengine yuko SU. Kweli hivyo vitu viko tofauti sana mpaka apate kipande.
Ya mtu akasema kwamba hichi kisima kizuiliwe, sisi hapa kidogo tumepata mkanganyiko. Kwa nini kizuiliwe?
Mheshimiwa Rais.
Naomba Mheshimiwa Rais.
Haipungui, haipungui. Sasa kama
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais.
Wanachokifanya wao.
Kuomba Mheshimiwa Rais utusaidie.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais.
Ni wiki nyingine tena, karibu katika kipindi maalum, kipindi cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais. Na lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilisha na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais. Jina langu ni Ishra Sefuali. Karibu ungane nami mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Wiki hii tunakwenda kuangazia utatuzi wa changamoto za mirathi, ambapo baadhi ya wanafamilia wametuma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais, na hatimaye kipindi hiki cha Sema na Rais kimekuja na utatuzi wa changamoto hizo, na hapa tuwasikilize warithi hao.
Kwa majina naitwa Harith Omar Mohamed, ni mrithi wa Omar Mohamed Ali aliyefariki tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2020. Changamoto kubwa ambayo ilitufanya tuje katika mfumo ni kupata usumbufu wakati wa kudai mirathi yake kutoka benki kwenda wakfu na mali ya amana. Kuna kipindi tulipokea message kwamba akaunti yake imetoa pesa na hatukuwa na utaratibu wote wa kutoa pesa. Tulipokwenda benki tulipata usumbufu kidogo. Tulipata mzunguko, hatukuwa na majibu ya uhakika. Tunaomba pesa imetoka, lakini tukienda benki tukionyesha message tunaambiwa a pesa haikutoka. Ila simu tukionyesha tumpokea message pesa imetoka.
Kwenda wakfu naomba pesa haikufika. Sasa hapa tukapata ukakasi, tukalalamika katika Sema na Rais Mwinyi. Utaratibu ni kwamba sisi tupewe taarifa ile akaunti ifungwe na pesa zihamishiwe wakfu na mali ya amana ili sisi turisishwe. Ila benki tukienda tunaambiwa pesa haikutoka na message inasoma kwamba imetoka na wakfu pesa hazikufika. Kesi ya kwanza ambayo ilitufanya twende zetu benki kwanza, sababu alikuwa ni mfanyakazi wa anapokea pensheni. Kwa hiyo ilibidi lazima sisi twende benki kuzuia hii akaunti isifanye kazi. Akaunti isifanye kazi na hii pesa iliyomo iwe utaratibu wa kutolewa. Sasa hapa ndo mzunguko ulipoanza kati yetu sisi benki na wakfu. Benki hawezi kutupa taarifa, akaunti hawezi kufunga na pesa benki wakfu hazijafika. Baada ya kuona mzunguko ni mkubwa, tulikaa kama familia tukajadiliana. Kwa tukatafuta aliyekuwa mwepesi, akaamua kutuma malalamiko katika mfumo wa Sema na Rais.
Baada ya familia kukaa, ikanichagua mimi niitumie ule mfumo kutokana na wepesi na mambo mengine, ili kuweza kutoa malalamiko yetu, na tukawa tunaamini kwamba mfumo una uwezo wa kutusaidia kwa haraka, na kiukweli umetusaidia kwa haraka, kwa sababu muda mfupi baada ya kutuma malalamiko tumeona ufuatiliaji na uendaji wa haraka wa lile zoezi mpaka tukafanikiwa. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyofikiria ya kuanzisha chombo cha haraka kinachoweza kutatua matatizo ya moja kwa moja kwa wananchi wake. Pia tunawapongeza wafanyakazi wa mfumo kwa wepesi wa kutatua na kufuatilia kwa undani matatizo yanayowakabili wananchi, hasa sisi wanyonge ambao tunahangaika katika kupata haki mbalimbali katika taasisi za kiserikali.
Kwa niaba ya familia ya Omar Mohamed Ali, tunatoa shukurani zetu za dhati kutokana na tatizo letu kutatuliwa. Tunaomba zizidi changamoto ziendelee kutatuliwa. Tunakushukuru Mheshimiwa kwa kutengeza mfumo ambao unasaidia watu mbalimbali, watu wa chini kutatua shida zao.
Changamoto yetu nilikuwa ni unajua, ukiondokewa unakuwa una muhma na halafu huna kitu, maanake alikuwa unamhudumia katika miezi mzima, zile pesa unakuwa huna. Na changamoto ilipokuja ni mdogo wetu anasoma na alikuwa na si hatuna kitu, na tushatumia katika kumhudumia mzee, na vile vile katika mfuko wake mzee wa kustaafu alikuwa pesa yake hajaitoa, iko kwenye akaunti. Nikafanya mipango ya kwenda kule kunakohusika kutokana na mirathi, lakini kila tukenda tukawa tunazunguka. Ni mdogo wangu akanihadisia, bana mena na naenda kwenye huu mfumo wa Sema na Rais, naongea shida zangu, halafu kitachoendelea nitakuja kuambia. Ilikuwa muda wa saa 5 ya usiku. Muda huo ilikuwa niko maskani naenda kuangalia mpira kwa niaba ya kuwa nataka ni akili yangu, baada ya kuwa na akili imeshachoka juu ya kuwaza ada nitaipata wapi na masuala mengine. Binafsi nikaamua kwa usiku ule nikasema wacha nitumie muda huu kuingia Play Store, nika download ile program ya Sema na Rais. Kuna maelekezo pale yananipa, nikaamua kuyafanya, nikatuma pale malalamiko yangu. Baada ya muda ule pale, muda ule ule nikatumiwa message kwamba namba yangu ya malalamiko ni ngapi ngapi, kwamba nimefanikiwa. Lakini vile vile baada ya kufika asubuhi nikaja nikapigiwa simu na maafisa kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo na kuweza kunisaidia. Na nashukuru baada ya siku 3 tu basi nimefanikiwa. Mfumo wa Sema na Rais nimeusikia kwenye vyombo vya habari. Maana binafsi katika jamii yetu hakuna watu, lakini nimesikia katika kipindi kile ambacho kunazinduliwa, nafahamu nimesikia kipindi kinachozinduliwa, lakini nimewahi kuona katika kipindi kile baada ya kutimiza mwaka mmoja Na nikawa naona watu jinsi walivyofaidika, na mimi nikasema wacha nifanye, kwa pengine Mwenyezi Mungu anaweza kajalia heri na sisi tutafanikiwa.
Ramadhani mwanangu alipokuja akanambia, mama, mimi nimekaa sijui kama nimefanya makosa au nimefanya nini, lakini mimi nimeingia katika mfumo waongea na rais, nimetuma message jana usiku na vile vile nikarejeshiwa message. Ndio hivyo alipokuja kuniambia. Nikamwambia, mwanangu utakuwa hujawachomekea watu, lakini akanambia, mama, si mfumo umeletwa kwa ajili yetu sisi wananchi. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Nashukuru Mungu, baada ya kuingia kwenye ule mfumo, baada ya siku 3 tumefanikiwa, tukaitwa na kila mmoja kapata haki yake. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Tumeitwa, tumekwenda, tulipofika tukapewa makaratasi yetu tulioanzia tangu mwanzo yale, tukapewa haki zetu. Mie changu nikachukua siku ile ile, wao wakaenda wakachukua kwa siku ya pili.
Mheshimiwa Rais nampongeza kwanza kwa kuleta mfumo huu. Maana yake kuna watu hawezi kumfikia face to face Mheshimiwa Rais kwa sababu ya majukumu yake, ushafahamu, au kwa uwezo wao ule wa chini. Lakini kwa kuuleta mfumo huu ni sawa sawa na unaingia na Mheshimiwa Rais, upo hapa na hapa, na akakusikiliza shida zako na zikatekelezeka.
Mzee wetu alikuwa ni mfanyakazi wa ZBC. Kwa baada ya kufariki tukaanza kufuatilia prosesi za mirathi. Tukafuatilia, tukaenda Wizara ya Fedha, tukapewa barua ile ambayo tupeleke WAKFU na mali ya amana.
Taratibu tumezifuatilia, tumezikamilisha. Baada ya kukamilika zile taratibu, tunasubiri sasa ile hatua ya kupewa ile mirathi. Lakini sasa kufikia baada ya kuona kila kitu kiko sawa, tukawa tunasubiri sasa. Katika kusubiri kila siku ikawa tunaenda bana, tukenda njoni kesho, au mara nyingi ilikuwa naambiwa njoni Alhamisi, njoni Alhamisi, njoni Alhamisi, kama hivyo. Tukaenda Jumatatu naambiwa tuna njoni Alhamisi, mpaka ikafikia time kwa nauliza kwani kuna tatizo gani? Nifahamu. Sasa baada ya hapo wakatuambia bani kuna baadhi ya wafanyakazi wanatakiwa watie saini, lakini wanakosekana, wanakuwa hawapo. Kwa hiyo sasa mimi na wakati nafuatilia kule nakuja kuleta majibu nyumbani, bana kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, naambia ndugu zangu. Sasa mmoja mdogo wangu huyo hapa ndo yeye akasema bana, nimefuatilia na nimesikia kwamba kuna program ya Sema na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, tuitumilie hiyo, pengine tunaweza tukapata haki yetu kwa wakati. Tatizo kubwa ambalo lilikuwa tunafuatilia kwa spidi mirathi ni kwamba wapo ndugu zetu ambao walikuwa wanasoma mpaka leo wanasoma. Sasa wale kidogo ilikuwa kuna changamoto ya fee kwa sababu wako chuo, na hali ilivyokuwa ilikuwa inahitajika pesa kwa haraka. Ina maana sisi tuongeze spidi ya kufuatilia katika WAKFU, ofisi ya WAKFU.
Baada ya kutumia mfumo wa Sema na Rais, nadhani siku ya pili yake ndo nikapigiwa simu namba ngeni, nikaambiwa unaongea na ofisi ya Rais Ikulu. Hapa tulipo tuko na folda lenu ndo tunalifanyia kazi, na siku ya pili yake tu kila kitu kikawa kishakuwa sawa.
Kwa hivyo tulifurahi alhamdulillah, na tunashukuru pia kuwa baada ya kupeleka lalamiko likafuatiliwa na tukapata ufumbuzi. Tunamshukuru sana Rais kwa kuleta mfumo huu kwa sababu unatufumbua sisi ambayo tuna matatizo, tuna changamoto mbalimbali, na baada ya kufuatiliwa kila mtu anakuwa anapata haki yake kama inavyostahiki. Kwa hivyo tunamshukuru sana kwa kuleta mfumo huu.
Familia yetu tulikuwa tuna changamoto ya mzozo baina yetu kati ya familia sisi kwa sisi. Kuna wenzetu walikuwa tayari wameuza eneo katika shamba letu, hivyo tukaa tunafuatilia haki zetu pale kamisheni ya WAKFU. Ukweli WAKFU tulifuatilia kwa kipindi kirefu, takriban miaka 2 hivi, tunaenda tukirudi, tunaenda tukirudi, na hakukuwa na mafanikio. Lakini baada ya awamu hii ya 8 ulipokuja mfumo wa Sema na Rais, Mi baada ya kuona ile system nikajaribu kuingia katika system kama majaribio. Yaani sikuweza kuamini kama naweza nikafanikiwa, pengine nikituma maombi alafu yatafuatiliwa, alafu yani hatua zikaenda na nikapata haki yangu. Lakini kiukweli nilijaribu kufanya kupitia ule mfumo, na baada ya kutuma nikaanza kupokea simu kutoka kwa watendaji wanaosimamia mfumo, na wakaanza kuniuliza uliza maswali. Baada ya ile hatua tu kuanza kuulizwa ulizwa maswali na kule kuenda, tukaanza kuona hatua sasa zinakwenda, na tulifanikiwa. Walikuja kamisheni, kwa sababu process ilikuwa ipo ardhi na WAKFU, kwa sababu kitu eneo, kwa hiyo WAKFU hawawezi kufanya ile process peke yao, lazima washirikiane na ardhi, waje kupima eneo, kijulikane ambacho kimeuzwa, na pale ambapo kinagaiwa ijulikane kwamba aliyeuza kimebaki chake kipi na huyu ambaye hajauza chake ni hichi, ili kila mmoja apate haki sawa. Ukweli process ilifanyika hivyo na kila mmoja akapewa haki yake. Wakaja watu wa ardhi wakapima hadi katika maeneo ambayo tayari yameshauzwa. Kwa hiyo baada ya kupima wakarudi kule wakafanya mahesabu yao, na kila mmoja kwa familia akagaiwa eneo lake, na tukaacha eneo letu ambalo tumebakisha kwa ajili ya kufanyia eneo la makaburi, na mengine kila mmoja akagaiwa kwa ajili ya matumizi yake yeye binafsi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama familia ya babangu mimi tayari tukapewa eneo letu, na ndo nikafanya ujenzi mimi hapa, nimejenga nyumba yangu, ndugu zangu nao viwanja vyao wameuza, kila mmoja alichogaiwa akatumia kadri ye mwenyewe alivyotaka. Kwa hiyo ukweli Sema na Rais imeweza kutusaidia sana kuweza kupata haki zetu, na ukweli sikufikiria kabisa, kwa sababu nilihisi kwamba labda ni mifumo tu ile ya story, lakini ukweli umetusaidia kuweza kupata haki zetu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa uono wa kuleta mfumo huu kwa ajili ya kutusaidia wananchi, kwa sababu wapo baadhi ya watendaji wamekuwa hawawezi kutekeleza majukumu yao mpaka wapate konyonyo hivi. Kwa hiyo wakipata msukumo kama huu, kwa hiyo inakuwa watu wanaweza kupata haki zao kadri siku zinavyokwenda.
Babangu alifariki mwezi wa 21 Februari, na tulikuwa tuna mirathi yetu sisi tukapeleka WAKFU, ili tulikuwa kidogo tuna mizozo baina ya familia, tukaona only WAKFU wanaweza wakaitatua, na marehemu aliwacha properties zinafika 5. Sisi katika warithi tuko watu 10, mama wa marehemu na mke na watoto wake wanaume watatu, na wanawake tuko 6. No, sorry, watano. So jumla tuko 10. And then mirathi yetu tulikuwa tumeachiwa wasia kama nilivyoelezea, tulikuwa tuna wasia, lakini kaka zetu kama nilivyosema hawajakubali. Ndio tukaona mwisho tuende WAKFU, kwa sababu WAKFU wanarithisha according to dini, according Qurani inavyosema. Sasa wao tulivyofika kulikuwa still kuna mizozo, ikachukua muda, ndo mwisho sistangu akapeleka kesi kwa Syria app ya Mheshimiwa Rais wetu, na alhamdulillah walipopeleka hiyo complain wamefanya mambo yamekuwa urahisi sasa hivi, lakini still tunashukuru mpaka hapa tulipofika kwa yeye usaidizi wake amefika pale pazuri.
And mie ndo nilopeleka complain kwenye app ambayo ya Sema na Hussein Mwinyi. Hii app nilifahamishwa na rafiki yangu kupeleka hii complain baada ya mizozo mengi iliyotokea, nikaona why not kujaribu, na alhamdulillah imenisaidia, imetusaidia sote kwenye familia.
Tumemaliza kesi by December 2022, na tunamshukuru Rais kwa kutusaidia na kuweka mambo yetu sawa. Asante sana, na kama kuna tatizo lolote in future inshallah tutatumia hiyo app kumpa complaint zetu ili yeye apate kutusaidia sisi wananchi, tuwe mambo yetu yakae sawa katika laini, Alhamdulillah, asante sana Mheshimiwa Hussein Mwinyi, asante.
Baada ya kuwasikiliza warithi hao, na sasa ni wasaa kupata tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais. Ewe mwananchi, endelea kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais, na kipindi hiki kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Kipindi cha Sema na Rais kimefika ofisi ya WAKFU na kukutana na msaidizi katibu mtendaji WAKFU Hija na Amana, Bi Madina Haji Hamis.
Wakfu ni neno la Kiarabu tulilolitohoa sisi kwa Kiswahili ni kuzuia. Yaani mtu akisema nimeweka nyumba yangu wakfu, yani imezuiliwa katika sababu maalum. Hiyo ni neno lile wenyewe wakfu. Lakini nini maana ya mali ya wakfu? Mali ya wakfu ni ile mali ambayo ameiweka Muislamu kwa ajili ya manufaa yake yeye na wapendwa wake, ili iweze kumnufaisha kwa Mwenyezi Mungu na mali ile ibakie milele. Sasa sisi idara yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kuwasaidia Waislamu wa Zanzibar kuiweka hii taasisi, kwa sababu haya mambo ya Kiislamu yanataka elimu na ujuzi ili yaweze kufatwa kisheria kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa hivyo sisi katika idara yetu tunazungumza sheria, yani hizi sakula, lakini tunazungumza na sharia, yani sana tunaenda katika fatwa ya Qurani pamoja na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuyatatua haya matatizo tuliokuwa tunayo na kuyaendesha. Kuchelewesha kugawa mirathi ni suala baya sana. Na hili linatokea kivipi? Endapo sasa hivi tulikuweko tuko watu watatu ambao tulikuwa turithi. Tukichelewesha hawa watu watatu, sisi tutazaa, tutapata watoto. Inawezekana uaminifu wa sisi watatu ulikuwa mzuri tu katika zile mali zetu, hatugombani, hatufanyi chochote, lakini kizazi tutachokuja kukizaa sisi, hilo inawezekana ndio likawa tatizo. Lakini endapo tutaugawa mirathi katika muda unaotakiwa, kila mtu atapata haki yake na yule mwanawe atakuwa ana haki yake tu, hana haki iliyochanganyika. Kwa sababu ikiwa sisi baba yetu katuachilia nyumba moja, tuko watu watatu, endapo hatujagawa mirathi, watoto wetu wote pale, kila mmoja wetu sisi kapata watoto watatu, wanne, watano. Kwa hivyo kundi lishakuwa. Kwa ile nyumba moja inakuwa mtihani zaidi kuweza, na hapo ndo ugomvi unapotokea. Hilo moja. Lakini jengine inawezekana weshakuja wakfu katika mali zao, weshapigiwa thamani kama nyumba au mali zao zote zina kiasi cha milioni 300. Mfano mwaka 5 iliyopita milioni 300 ukiziangalia kwa muda huo ni pesa nyingi ambazo wangeweza kugawana wakapata kitu kizuri. Lakini wakianza kuchelewa, tunajua pesa inavyoshuka thamani muda kwa muda, na kama ardhi na kama nyumba inavyopanda thamani muda kwa muda. Sasa ikishafika baada ya miaka 5, ile milioni 300 wale wengine watasema, sasa hivi pale nimemuuliza mie rafiki yangu pale panauzwa milioni 500, wewe unataka tugawane ile ile milioni 300? Hapo sasa ugomvi katika familia unazidi. Kwa hivyo tunawaomba waje katika taasisi yetu pale mtu tu Mwenyezi Mungu anapomhitari, ili Tuweze kuondoa hii migogoro mingi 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 sana katika familia. Kwanza kuundwa taasisi hii imekuwa tunaweza, yani taasisi yani za serikali zinaweza kushauriana, siweza kujifungia katika room moja ikawa mwingine hawezi kulijua jingine. Kwa mfano kama sasa hivi tunavyozungumza, wenzetu wa taasisi nyingine nao wataweza kusikia, bila shaka wataweza kuyatatua haya matatizo kwa haraka. Kwa hivyo tunamsaidia mwananchi, lakini pia tunaisaidia serikali kuondoa yale malalamiko ya kila siku. Lakini pia tunaweza kuwasaidia wale wananchi, kwa sababu saa nyingine mwananchi anakosa imani na taasisi. Lakini akienda kusema na rais, anajua nimeenda kwa baba kama nilivyozungumza mwanzo. Kwa hivyo na yeye anasema, kumbe hawa nilivyokuwa nawafikiria vibaya, kumbe ni kweli ilikuwa mie tu ufahamu wangu, au kumbe siku nyingine alitakiwa amalizie tu, kuna step hajaimaliza huku anaanza kulalamika, we hii just umalizie hichi tu ndio uweze kupata haki yako. Sasa hili limeweza kuwasaidia sana wananchi kupata nitasema uaminifu.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Na kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi hiki. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo. Alamsik.
Wiki ijayo kwenye Sema na Rais Mwinyi.
Baada ya kustaafu mwaka 2006 akapewa pesa kidogo tu.
Katika kustaafu kwangu, changamoto niliyoipata ilikuwa kiinua mgongo sijakipata kwa muda.
Alikuwa akienda Wizara ya Fedha na kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa bahati, kuna siku likatoka tangazo kupitia runinga ya Television Zanzibar au ZBC.
Lakini katika kukaa kuja mfumo huu wa serikali hii ya sasa, hotuba zake nyingi zikanielimisha, labda nikahisi nikafuatilia sasa hivi kwa maneno haya naweza nikafanikiwa.
Namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kipindi alichokaa madarakani na akatutatulia changamoto zote zilizokuwapo. Mwenyezi Mungu ampe kila laheri, ampe uongozo mwema, atuongoze kama inavyotakiwa, na kesho mbele ya Allah akakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya msamaha atakayoyafanya madogo madogo insha Allah.
Tawala nyingi tunaziona duniani, lakini hatuoni pengine direct communication ya mwananchi kwa kiongozi wake wa juu. Kwa hiyo hii ni tool moja, ni ushahidi mmoja wa utawala bora ambao Mheshimiwa Dr. Hussein anausimamia. Kwa hiyo tuwatake wananchi kwamba wahakikishe wanautumia huu mfumo kadri wanavyoweza na wala wasiwe na hofu.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais,
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli,
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa tano kapu.